Tukiachana na toleo lile la Infinix Zero X, hili ni toleo jingine jipya la Infinix Zero X Pro. Toleo hili linafanana sana na toleo la Infinix Zero X hususan kwa muonekano pamoja na baadhi ya sifa zingine za simu hizi mbili. Isipokuwa simu hizi zimetofautiana tu kwenye upande wa kamera. Simu ya Infinix Zero X Pro ina uwezo mkubwa zaidi wa kamera kuliko simu ya Infinix Zero X, lakini sifa zingine zote zinafanana. Mimi ni Abdallah Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu sifa pamoja na bei ya simu hii ya Infinix Zero X Pro. Simu ya Infinix Zero X na Infinix Zero X Pro ni simu ambazo zilizinduliwa siku moja mnamo Septemba 13 mwaka 2021 zikiwa na muonekano sawa sawa wa maumbo. Simu ya Infinix Zero X Pro pia ina urefu wa milimita zipatazo 164.1 ikiwa na upana wa milimita zipatazo 75.7 na ikiwa na wembamba wa milimita zipatazo 7.8 na ikiwa na uzito wa gramu zipatazo 193. Kwa upande wa sifa za kioo ni kwamba simu ya Infinix Zero X Pro inatumia kioo cha Super AMOLED ambacho hiki kina uwezo wa kuonyesha rangi milioni 16. Kioo hiki kina ukubwa wa inchi 6.67 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 107.4. Kioo hiki kina resolution ya 1080 kwa 2400 pixel ambayo ni sawa na uwiano wa 20:9. Kioo hiki pia kina ulinzi au protector maalum ambayo inatambulika kama Corning Gorilla Glass, ulinzi ambao unasaidia kioo hiki kisikwaruzike au kuvunjika kwa urahisi zaidi. Pia kioo hiki kina 120 Hz refresh pamoja na brightness ya 700 nits. Kwa upande wa sifa za kamera, hapa ndipo kuna utofauti kati ya simu hii ya Infinix Zero X Pro na simu ile ya mwanzo ya Infinix Zero X. Infinix Zero X Pro yenyewe ina kamera tatu pia, ambazo hizi kamera zina uwezo mkubwa zaidi. Kamera kuu ikiwa na uwezo wa megapixel zipatazo 108, kamera ya pili ikiwa na megapixel 8 na kamera ya tatu ikiwa na megapixel 8 pia. Na kamera hizi zote zina autofocus, continue shooting, digital zoom, geotagging, HDR, panorama pamoja na face detection, na zikiwa na uwezo wa kuchukua video za 4K pamoja na video za 1080 pixel, na kamera hizi zina quad LED flash. Na kwa upande wa mbele, simu hii ya Infinix Zero X Pro ina kamera moja selfie ambayo hii ina uwezo wa megapixel zipatazo 16 ikiwa na Face ID, HDR pamoja na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel pamoja na dual LED flash. Na sifa hizi za kwenye kamera za mbele, yani kamera za selfie, zinafanana kabisa na sifa za simu ya Infinix Zero X, isipokuwa tu kwenye upande wa kamera za nyuma. Kwa upande wa uwezo wa ndani, Infinix Zero X Pro inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 11 ikiwa ni aina ya SOX version ya 7.6, ikiwa na chipset ya Mediatek Helio G95, ikiwa na CPU ya Octa-core ya 2x2.5 GHz Cortex-A76 na 2x2.0 GHz Cortex-A55, ikiwa na GPU ya Mali G76 MC4, ikisaidiwa na RAM ya GB 8 pamoja na internal storage ya GB zipatazo 128. Kwa upande wa uwezo wa BATTERY, simu ya Infinix Zero X Pro inatumia BATTERY isiyotoka, BATTERY ambayo ni aina ya lithium polymer ikiwa na uwezo mkubwa wa 4500 mAh. BATTERY hii ina teknolojia ya fasting charge ya wati zipatazo 45. Kwa upande wa sifa nyingine muhimu za simu ya Infinix Zero X Pro ni kwamba simu hii ina sehemu ya fingerprint sensor, sensor ambayo inapatikana chini ya display. Pia simu hii inatumia mtandao wa 2G, 3G na 4G LTE. Kwa upande wa bei, simu ya Infinix Zero X Pro utaipata nchini Tanzania kwa shilingi 850,000 na nchini Kenya utaipata kwa shilingi 40,895. Lakini kumbuka bei hizi zinaweza kubadilika kutokana na kupanda au kushuka kwa viwango vya kubadilisha fedha.